There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kumewaka, yaani moto umewaka. Hey. By the way, mimi niliwaambia tu, mimi wacha tu nikae hapa niimbe imbe kidogo, ni dance dance kidogo. Anyway, nichukue kajuisi kangu ni karambe rambe. Hey. Raha nijipe mwenyewe, raha najipa mwenyewe, amani najiletea mwenyewe. My people, kumbe mnaweza mkaamua mkapeleka Senior Dave mbio. But anyway, my people, tunapeleka Senior Dave mbio kwa sababu tunampenda. By the hiyo ndio kitu ninataka Senior Dave aelewe. Na Senior Dave pia hatu understand because kama kuna watu wa muhimu sana ndani ya Senior Dave ni nyinyi ambao mnamuangalia. By the way, for example, let's say DCI Fred angekuwa hayuko kabisa, bado Senior Dave angefanya kazi. Tuambiane ule ukweli, bado Senior Dave angefanya kazi. Tukichukulia Officer Jared hayuko, bado Senior Dave atafanya kazi. Hata hawa madirector wakiwa mmoja wao hayuko ama hawako wote, bado hata Senior Dave akienda asimamishe kamera, aweke, arudi akae, aongee, angeongea. Lakini kukikosa wewe, Senior Dave hayuko. That is why mimi ninakuambia mtu wa muhimu kabisa na mtu yule ambaye anafaa kusikilizwa mwanzo ni wewe ambaye unatazama. Na pia ninapenda Senior Dave na nimekubali kile kitu ambacho amefanya, manake ameangalia akaona hivi penye kunaenda na vile hii hewa imechafuka, it's not okay. Akaamua akakuja kwanza to clean the environment. Lazima clean the street first. Ndio sasa kazi kama ni kushika moto, ishike moto vizuri. Manake for sure hayo maswali ambao mmekuwa mkijiuliza, by the way, ni maswali mazuri sana na ni maswali ambayo for sure tulikuwa tunafaa kujibiwa hivyo hivyo vile tumejibiwa. Turidhike tusiridhike, lakini sisi sote tunanyamaza na tuangalie kile kitu kitafanyika. Manake sasa ishakuwa kama ni investigation ishafanywa, kama ni kila kitu kisafanywa, kimefanyika. Sisi hapa tutakuwa wapenzi watazamaji, vile Malaika wa Nuru anasema. That is the reality. Yo, sometimes mimi huwa napenda sana kuambia na ukweli. Senior Dave kukuja na kuwaambia huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ameonekana kuwa mtu safi, huyu mtu amesaidia. Yaani ni ile tu Senior Dave hakutaka kutuambia hata kazi tusafanya investigation tusaendelea nayo, tusafika mahali fulani, kuna mahali imefikia. But it has already been done. We are waiting for the primary. That is the reality. Lakini pia hayo maoni yenu ambayo mmetoa, hiyo mbio yenye mmepeleka, it's good. Manake inastahili hivyo, kwa sababu there is nobody who is wrong here. Hakuna mtu mwenye alikuwa na makosa hapa. That is what I can say. Hakuna mtu mwenye ako na makosa. Ila Senior Dave yeye, hata Senior Dave by the way hana makosa. Kwanza nikianza na nyinyi watazamaji, you are very very okay. Sisi sote tuko right. Manake kiukweli hata huyu jamaa amekubali yeye ni taxi driver. Amekubali. Mpaka amesema yeye mwenyewe pia amekuja na gari yake. Yeye ni driver. That is it. Hata mimi ni driver. Kwani iko shida? We amekubali. Yeye ni bwana yake Akinyi. That is a fact. Hata yeye amekubali ni bwana yake Akinyi. Hata kama waliachana, lakini bado si alikuwa ni bwana ya Akinyi. Hata kama Akinyi hayuko sahi, lakini during that time wakati tuliona hizo video alikuwa ni bwana ya Akinyi. That is a fact.
Ila ile kitu yenye mtaniweka sawa mimi, but anyway, asachielezea ni ule muda yenye alijielezea akifanya kazi ya taksi, akifanya hiyo mambo yote, na hii muda yenye alikuwa kwa msafiri huko, na hii muda yenye amekuja hapa. Mimi hapo ndio tena nakaa na maswali, alikuja kukaa lini afisa wa IPOA? Hapo mimi bado niko na maswali na nilikuwa nangojea Senior Dave afungue simu tumuulize maswali. Because I know hata wewe popote mahali upo kuna maswali fulani ulikufa nayo ndani yako. Yalikufa tu ndani yako yakakufia hapo. Basi tutayamanyamasia hivyo. Kile kitu ambacho tunaomba ni aweze kuwa mtu mwema. Kama kweli venye amesema hivyo ni hivyo. Unajua matendo yatasema tu yenyewe. Akianza hiyo kazi which has already been done, tutaona. We will prove. Sisi sasa tuko hapa tumekaa, yani ni kama watu wenye tuko na vitabu, tuko na ni mataftari ama ni nini? Madaftari. Najua Kiswahili si mdomo changu. Tuko na madaftari na kalamu ya red. Sisi ndio tunaweka tiki sasa. Ametuasua na amezungumza na amesema nitafanya kazi. Sasa sisi ndio tunangojea kuona kile chenye anafanya, tutakuwa tunaweka tiki. Hapa umefanya sawa, tiki. Hapa umefanya sawa, tuna tiki. Ikifika kule mahali ya amemesi, tuambie Senior Dave, oh, si tulikuambia. Kama atamesi, ila tumuombei. Maana sisi wenyewe penye tuko hapa, ile kitu ambacho tunaomba ni Senior Dave afaulu. Senior Dave atoke kwa huu mtaro wa kufahamiwa na magaidi each and every time. Senior Dave awa amefika mahali ambapo anaweza akafanya kazi yake vizuri, akarudi nyumbani akiwa anafurahi. Na sisi wapenzi watazamaji na wapenzi wazungumzaji tunakaa mahali fulani, tunaweza tukaitana hata tukaambiana njoo, tukakutana mahali fulani, tukakunywa kachai tukiongea, ama hata tukakunywa kajuice while discussing kumekuwa namna gani. Hatutaki kila siku kuona maumivu, maumivu, maumivu. Senior Dave aumizwe, apiwe, afanywe nini, kuende vipi, and we are just there watching. Hiyo ndio kitu wapenzi watazamaji hawataki. Hawataki kuona Senior Dave akiumia njia kama hiyo. And that is why tukisaona any danger which is roading ahead of us, tunasema no, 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 no. It is coming. Na pia mimi pia ninashukuru yale maneno yenye tuliachiwa na Gaidi Charles. Don't trust anybody, including your shadow. Don't trust anybody. That is it. Hata kwa Senior Dave, wacha kutafuta msaliti, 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 msaliti. Ni ile tu kila mtu ajue kazi yenye anafanya. Kila mtu awe anawajibika. Na ile kitu yenye ninaona pia nyinyi wapenzi watazamaji mnaambia Senior Dave saa hii sanitize simu sawa. Hata ukichukua simu sanitize, kama kweli kuna mtu mwenye anatoa mambo kwa Senior Dave na anapeleka huko nje, humpati. Maana anajua wewe Senior Dave kazi yake simu. Hatawezaje kuja yeye na hizo messages hapo? Surely. Unless ni mjinga, unless kichwa hakitumia akili. That is the reality. But nikimalizia, mimi nawaambia hivi. For sure kile kitu ambacho Senior Dave amefanya saa hii ya kuita mkutano. Ameita watu wote mkutano mpaka mimi nikakuja kwa huo mkutano. Njoo tukaelezewa kuhusu huyu IPOA sasa, huyu mwenye amekuja. Hiyo ndio kitu yenye ninataka kiendelee kati ya Senior Dave na hao watu wenye wako karibu na yeye ambao wanashirikiana kufanya kazi na wao, akina Elvis, akina Champe, akina DCI Fred na huyo mwingine Officer Jared. Si Senior Dave aende huko Afanye fanye mambo yake, atafute mtu wa IPOA wakuje waendelee kuongea hapo, ndio amuite DCI Fred eti njoo sasa uone kuna jamaa amekuja hapa. Hiyo ndio kitu ambayo hai make sense, na hiyo ndio kitu inafika mahali tunaanza kulaumiana, oh, ulikosea, oh, sijui kulikuwa nini, oh, we ni msaliti. To a point, kama mlisikia Officer Jared vizuri jana, alikuwa anamwambia Senior Dave, hata wewe huenda ikawa wewe ndiye msaliti, which is a fact. By so doing, umeenda kutafuta msaliti, mtu mwenye atakusaidia huko, unapata umechukua mambo yako ya ndani umeyapelekea huyo mtu, na huyo mtu ni adui wako. Sasa kama yule ofisa mano no yule wa IPOA yule wa kwanza yule Mahutete, si alisasikia siri zenye zilikuwa ndani ya Senior Dave na zilipeanwa na nani? Na Senior Dave mwenyewe, Zilipeanwa na Senior Dave mwenyewe. So ni watu wawe wanawajibika na kila mtu tuwe tunapepeana mizigo. For sure, hata ukikuja hivi Senior Dave aite mkutano vile ameita hiyo mkutano saa hii ya kukiria tehea, halafu aambie DC Fred akiwa hapo, director akiwa hapo, Officer Jared akiwa hapo, ama mmoja wao kama DC Fred atakuwa ama Officer Jared, watuambie ile kitu tumefanya, tunataka kwenda kutafuta officer wa IPOA mwenye atatusaidia. Haya, na tumeenda tumeongea na mtu fulani fulani, si eti iwe inatoka kwa mdomo moja, nilienda nikafanya hivi hivi hivi, itakuwa ni mbaya. Sasa ile imetoka kwa midomo ya watu hawa wote, vile Senior Dave amesema, watu wakikuja tukisaidiana mawazo, hakuna jambo litaenda mbaya. And that is what I advised Senior Dave. That is what I have been saying since yesterday. Na sasa niko na furaha, manake ninaona kimeanza kufanya kazi. Watu wangu, Mungu awabariki, Mungu atulinde. And by that is why I love you people. Muwe na wakati mwema, mbarikiwe. Tukutane on the next video because I am coming. Kila jambo venye linalipuka, I'm here to keep you updated.